Wanachama, wapenzi, wakereketwa na Watanzania kwa ujumla, muda huu wanatufuatilia moja kwa moja kupitia vyombo vyetu vya habari vya ndani ili kujua nini ambacho Chama cha Mapinduzi kinataka kuihabarisha Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kwamba jana Ijumaa tarehe 11 mwezi wa Machi mwaka 2022, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilikutana jijini Dodoma pale Ikulu Chamwino chini ya mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo pamoja na mambo mengine Kamati Kuu ilipokea taarifa kutoka idara na vitengo vya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni utaratibu wa kawaida katika shughuli za uendeshaji wa chama chetu, na hatimaye kutoa maelekezo kadhaa wa kadhaa ambayo yanakwenda kutekelezwa na safu ya utendaji, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kujiimarisha ndani ya chama. Pamoja na mambo mengine ambayo Kamati Kuu katika kikao chake cha jana kimejadili na kuona ni vyema kutoa taarifa kwa wanachama, wapenzi, wakereketwa na Watanzania kwa ujumla ili kufahamu maamuzi na baadhi ya miongozo ambayo imetoka. Leo hii niko mbele yenu kuwaletea kile ambacho kimejiri kwa namna moja ama nyingine ili kuwajuza kama ambavyo nimesema Watanzania ambao wanatufuatilia muda huu. Katika kikao chake cha jana, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea na kujadili pendekezo la kuitishwa kwa mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa. Na hii imetokana na kikao cha kawaida kilichofanyika tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021 cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, ambacho pamoja na mambo mengine kilijadili na kupitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020 na 20. Lengo la marekebisho hayo ikiwa ni kama ifuatavyo. Namba 1, kuongeza kasi na ufanisi wa kazi za chama na utekelezaji wa maamuzi ya vikao. Namba 2, kukiwezesha Chama cha Mapinduzi kupata viongozi imara, waadilifu, wenye uwezo mkubwa katika kuongoza na kusimamia majukumu ya serikali za mitaa kwa ufanisi. Namba 3, kuongeza na kuimarisha udhibiti wa chama kwa viongozi wake wanaochaguliwa kuongoza na kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kupitia serikali za mitaa. Namba 4, kuimarisha nguvu ya chama katika kukabiliana na kudhibiti vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Na namba 5, kuongeza uwakilishi wa jumuiya za CCM ngazi ya kata kwenye mkutano mkuu wa CCM wa wilaya na kurekebisha itifaki ya uwakilishi unaofanana na wenye viti na makatibu wa jumuiya za CCM wa ngazi ya mkoa kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa na wa ngazi ya wilaya kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa katiba ya CCM, mamlaka ya kupitisha na kurekebisha katiba ya Chama cha Mapinduzi yapo mikononi kwa mkutano mkuu wa taifa wa CCM chini ya ibara ya 99 kifungu kidogo cha 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 1977 inaeleza, na naomba kunukuu kama ifuatavyo: Bila kuathiri uwezo wake, mkutano mkuu wa CCM Taifa unaweza kukiagiza kikao chochote cha CCM Kufanya kazi yoyote ya mkutano mkuu wa CCM wa taifa isipokuwa kazi zifuatazo: A. Kutunga au kubadilisha sehemu yoyote ya katiba ya chama. B. Uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama. C. Uteuzi wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na D. Kumthibitisha mgombea urais wa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania mnaotufuatilia kupitia vyombo mbalimbali, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeazimia katika kikao chake cha jana tarehe 11 Machi 2022 kuwasilisha kwa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pendekezo la kuitishwa kwa mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa kwa ratiba ifuatayo.